Ability coming in through
Siku chache tu baada ya kufichuka kwa sakata ya usimamizi mbaya wa taasisi ya mafunzo ya utalii, sasa waziri wa utalii Najib Balala amependekeza kubuniwa upya kwa bodi ya usimamizi wa taasisi hiyo.
The biggest move has to be done immediately is from the top management. And there are three top management: the principal, the finance head of finance or chief finance manager, as well as the HR. And these three are very crucial for the board to take control with immediate effect.
Sasa pahala palikuwa mkuu wa taasisi hiyo Thomas Nduda pamechukuliwa na Daktari Ken Obongi ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi, huku waziri Balala akiutetea vikali uteuzi huo.
Yes, I have had a relationship with Dr. Ombongi. Not only me, the entire government ministers. We have had relationship with Nairobi University, with Dr. Ombongi on different circles. But yes, if he is qualified to do the job, why not? We get him, we give him the job.
Swala la kutenganishwa kwa rasilimali za chuo hicho na hoteli ya utalii pia lilijadiliwa, huku Balala akiwafokea wafanyikazi wa idara yake wanaokwenda kinyume na maadili na badala yake kufichua siri za wizara hiyo kwa vyombo vya habari.
I want an administrative disciplinary action to be investigated who is leaking internal memos in this ministry. And because people have signed the Secrets Act, all of us as government officials, if we are going to belittle government by just releasing internal documents, I believe it's a serious issue about government. Immediately.
Balala aliyasema haya wakati wa kupokea ripoti kutoka kwa jopo maalum lililobuniwa kushughulikia mapendekezo mbalimbali ya kuboresha chuo cha utalii. Ahmed Darwesh, KTN Leo.